Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amemtuma mkuu wa mkoa wa Manyara Queen Sendiga kufika katika shule ambayo bilionea wa Kitanzania Saniniu Laizer aliijenga, ambapo katika shule hiyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweza kuwezesha ujenzi wa madarasa mawili ya shule hiyo ambayo itagharimu shilingi milioni 69 za Kitanzania. Akizungumza katika shughuli hiyo, mkuu wa mkoa Queen Sendiga amesema kwamba rais amemtuma kufika katika shule hiyo pamoja na kufikisha shukrani za dhati kwa bilionea huyo ambaye alirudisha kwa jamii kwa kujenga shule hiyo. Ikumbuke kuwa bilionea Saniniu Laizer alijenga shule hiyo kwa ajili ya kusaidia wananchi ambao wapo katika maeneo hayo, ikiwemo watoto wake ambao wanasema hivi sasa wanafikia zaidi ya 30.
Kwa hiyo kumbe kitu kitakuwa bora sasa, vijana wengine ambao hatuna kazi twende kujifunza mafunzo stadi, kwa sababu mafundi tunapoelekea huku kwenye Tanzania hii ya Samia itakuwa changamoto sana. Fedha iko kwenye miradi sasa hivi. Ndugu zangu, nimesimama kwa ajili ya kuwasalimia, lakini nimesimama pia kwa ajili ya kuwapa salamu za serikali, salamu kutoka kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan leo anafahamu ziara hii. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan leo anafahamu kwamba mimi ninapita katika shule ambayo ilijengwa na mdau bilionea Laizer kwa ajili ya ukaguzi wa miradi ya madarasa haya mawili ya watoto wetu wa chekechea. Kwa sababu amefahamu safari hii, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan asubuhi ya leo wakati namwaga mama nakwenda kwenye ziara hii, Mheshimiwa Rais amenituma nije niwasalimie sana. Anawasalimia sana. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameniambia kwamba anawapenda sana, niwafikishie salamu zake. Lakini kingine anawashukuru sana kwa namna ambavyo wananchi nyinyi wa wilaya ya Simanjiro mmeendelea kuunga mkono juhudi ambazo zinafanywa na serikali yake ya awamu ya sita katika maeneo mbalimbali. Anawashukuru sana. Jamani, nishawapa salamu zenu. Bilionea, salamu nimezifikisha, maana wewe najua wewe unaongea na mama. Usije ukasema mheshimiwa kuleta kibao chake kaota nyasi. Jamani, salamu za Mheshimiwa Rais nimezifikisha. Mama anawasalimia sana. Lakini kingine kikubwa ambacho ningependa niseme, naomba niwahakikishie ndugu zangu kwamba serikali yetu pendwa ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan iko kazini. Kazi zinafanyika kwa kasi ya kimbunga, miradi inafanyika kwa kasi ya kimbunga, huduma zinafanyika na zinaendelea kuboreshwa siku mpaka siku. Kazi yetu sisi ambao tumepewa dhamana ya kuwahudumia nyinyi pamoja na wale ambao nyinyi mmewachagua ili wawahudumie nyinyi ni kuingia kazini mlango kwa mlango, mtaa kwa mtaa, tuweze kuwahudumia. Tunajenga miundombinu hii ili watoto wetu waweze kwenda shule. Tunajenga miundombinu ya afya watoto wetu na sio wenyewe tuende kwenda kupata huduma ya tiba. Lakini tunajenga miundombinu ya maji tupate huduma ya maji. Lakini bado kuna zile kero mbalimbali na changamoto zetu sisi kama wananchi ambazo zinajitokeza siku mpaka siku. Maelekezo ya mamlaka iliyotupa kazi ni kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto zenu. Na ndio kwa sababu mimi sasa hivi ninachokifanya, ninaingia kwenye miradi, baada ya miradi nafanya mikutano ya hadhara kusikia changamoto na kero za wananchi. Kwa hiyo maelekezo hayo nimeyatoa pia leo kote ambapo nimepita, na tangu nimeanza ziara yangu tarehe 26 mwezi uliopita ndio nilianza ziara.
Kwa hiyo yoyote ambaye anaona kwamba ameguswa kwenye eneo lolote ile anaweza kuweka nguvu zake pale, naomba niwahakikishie kwamba serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan haitomwacha mtupu, itamuunga mkono na juhudi hizo tutazitangaza na tutazisema kila mahala ili kuweza kumtia moyo aliyefanya, lakini pia kuhamasisha ambao hawajafanya, kuonyesha kwamba tunathamini kile ambacho wamefanya na serikali tunawashukuru sana.
Okay, labda ni kiasi gani cha fedha ambacho kimetengwa mpaka hili jengo litakapomalizika?
Hili jengo mpaka limalizike hapa tumepata kiasi cha milioni 69. Ujenzi madarasa mawili pamoja na matundu 6 ya vyoo. By tarehe 25 ya mwezi huu hapa tuko tushamaliza kama ambavyo unaona ilivyo. Sasa hizi ndio tupo kwenye kumaliza maliza hapa. Mpaka tarehe 25 hapa tayari tumeshamaliza. Kwa hiyo tuna imani wiki ya kwanza ya mwezi wa 8 watoto wetu watakuwa tayari wako hapo darasani wanasoma vizuri kabisa. Shule ambayo iligharimu zaidi ya milioni 400. Na alijenga hii shule kwa ajili ya kusaidia jamii ya wenzake ambako pia ametoka wafugaji, ili watoto wa kifugaji waweze kupata elimu hapa. Na kwa mawazo ya pamoja tukakubaliana kwamba shule hii itakuwa ni shule ya mfano, sababu hii ndio shule ya kwanza ambayo inafundisha mchepuo wa Kiingereza Kuanzia elimu ya awali. Na ni shule kama unavyoiona ni nzuri na ya kisasa. Lakini tunafahamu lengo kubwa la serikali, maelekezo ya serikali kila wakati katika ngazi tofauti ni kwamba wadau ama wananchi wanapofanya juhudi zao katika kusaidia maeneo mbalimbali ya maendeleo wanatakiwa kuungwa mkono na serikali. Kwa sababu ya jambo hilo basi ndio kwa sababu serikali safari hii kupitia mradi wa Boost tumekuja kuunga mkono juhudi za Laizer pamoja na juhudi za wananchi wengine eneo hili kuweka madarasa mawili ya awali. Haya ni madarasa ya mfano kwa ajili ya watoto wa chekechea. Yatajengwa hapo mazuri ya kisasa, lakini sio madarasa tu mawili, tumejenga pia na vyoo kwa ajili ya watoto hawa hawa watakavyovitumia, kwa sababu hawa watoto watakaosoma humu ni wadogo wadogo, wanahitaji kuangaliwa pembeni pembeni peke yao. Lakini cha kufurahisha zaidi ni kwamba nimefika hapa kwenye mradi, jamii ya wafugaji nimewakuta hapa, japo hapakuwa pana mkutano.
Rais wetu kufanya shughuli hii Simanjiro. Simanjiro ni sehemu kubwa sana na ndio kuna wafugaji na wakulima, na elimu ilikuwa iko chini sana kwa sababu ya kutokuwa na shule, lakini shule zimeanzwa na pia kuna usimamizi mzuri sana kwa sababu mkuu wa mkoa wetu amefika. Hata leo tumefurahi sana amefika huku kutuangalia tunafanya nini kutokana na hela zao ambazo walizileta serikali kuja kufanyia shughuli hapa. Kwa hiyo tunashukuru sana rais wetu kwa sababu ni mtu ambaye yuko makini. Kwa nimesema awali kwamba ni mtu yuko makini kwa sababu hamna kitu kizuri kama mtu kutengeneza Watanzania wengi bila kumpa hela yoyote, ni kwamba ni kuwapa elimu. Elimu ndio maisha. Kwa hiyo tunashukuru sana rais wetu, tunashukuru pia mkuu wa wilaya wetu kwa juhudi yake mkubwa wa kutembelea, na pia tunashukuru mbunge wetu na viongozi wote walioko hapa kwa sababu wamemuunga Samia mkono kuona kwamba anafanya ya maana, na ndio maana tuko wafugaji hapa na wakulima. Tunasema asante sana rais wetu ambayo ni mfano. Siku moja mimi nilimsikiliza akiongea kwenye hotuba yake, alikuwa anasema tusemane kwa hoja. Sasa yeye hoja yake ni hiyo.
Pongeza sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kufanya ziara katika wilaya yetu ya Simanjiro. Ile amekagua miradi ya mabilioni ya fedha ambayo kwa kweli imetolewa na Mama Samia Suluhu Hassan. Unajua, unapotaka kuleta mabadiliko katika jamii lazima kwanza ukusudie kuleta mabadiliko ya kifikra na kimtizamo. Baadaye tukatembelea pale na Malulu katika sekta ya afya, mradi wenye zaidi ya shilingi milioni 100, na sasa tuko hapa milioni 69, lakini jirani kuna milioni 770 ambazo zimetolewa na Mama Samia Suluhu Hassan. Lengo hasa, na hiyo ni mradi wa elimu, lengo hasa ambalo linafanyika na serikali ya awamu ya sita ni kuhakikisha kwamba tunawakomboa Watanzania kifikra kwa kuwajengea uwezo wa kushindana na dunia ambayo ina mabadiliko mengi na kubwa na changamoto nyingi. Na sasa katika eneo la wafugaji, kazi kubwa ambayo tunaiweka, nguvu kubwa tunaiweka ni hizi za kuendelea kuungana na wadau mbalimbali na kuunganisha nguvu za serikali.
Ripoti za Ayo TV pamoja na Millard Ayo.com. Hapa na ripoti kutoka Manyara. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.